Ndio maana mimi polisi wangenitafuta hata miaka 40 hawanipati. Hata miaka 40 hunipati, kwa sababu mimi niko ndani ya mwingine. Mimi nilikufa na uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Hunipati. Mimi nakwambia hunipati. Kwa ubaya tu, kwa ubaya hivi hunipati, kwa sababu mimi si nilikufa na uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Niko juu sana kuliko falme, juu sana kuliko mamlaka, niko juu sana mpaka wakati wangu uishe. Ukiisha sawa, kabla haijaisha, haiishi mpaka imeisha, haiishi mpaka iishe. Unanielewa ninachosema eh? Sio kwa sababu nina uwezo, si mimi najua hatima yangu, mimi najua nimeitiwa hicho na hicho na hicho na hicho na sijakifanya bado. Wewe liko jambo limekutoa mbinguni. Binti nisikilize, binti nisikilize. Haimaanishi kwamba lazima uwe mhubiri, haimaanishi lazima uwe mwombaji, haimaanishi lazima uwe mfungaji. Kuna mambo mengine tu ya kawaida ya kiutawala ambayo wewe umeitiwa uyafanye hapa duniani. Anayetafuta kukuua hataweza kabisa mpaka yale ulioitiwa yakamilike. Maana unayefanya sio wewe, ni Mungu anayefanya kupitia macho yako, kupitia akili yako, kupitia mikono yako. Si wewe unayeishi, Kristo yu hai ndani yako. Wakutafute sana, wapekue sana, wakuloge sana, watengeneze matalasimu sana, watengeneze makombe sana, waandike kitabu sana, watume majina mashetani sana, watengeneze nyoka wa kichawi na paka wa kichawi na fisi wa kichawi na bundi wa kichawi na popo wa kichawi. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, haitafanikiwa. Watachemka na safari hii watachemka. Ninaamuru kuanzia leo, kila lililopangwa juu yako na liyeyusha kwa jina la Yesu. Mauti iliyopangwa juu yako, hebu sema yeyuka, hebu sema yeyuka, hebu sema yeyuka. Kifo kilichopangwa yeyuka. Aibu iliyopangwa yeyuka. Kujikwaa kulikopangwa yeyuka. Namwona mtu mmoja ukiwa unapanda ngazi, ukiwa unapanda ngazi, wamepanga ujikwae.